Don't confuse about notation, pitch and tone. Watu jamani huwa wanachanganyikiwa sana unapoongelea au wanapoongelea nota, pichi pamoja na toni. Watu wanayatumia sehemu ambapo sipo. Sasa nataka niwatofautishie haya maneno muyajue. Kwanza, notation ni nini? Nota kwa Kiingereza wanasema notation au note is a certain frequency that you write or read. Nota ni ile frequency ambayo unaisoma au unaiandika au unaiandika au unaisoma. Nota unaiandika. Kazi ya nota inakupa mapigo, duration. Yani unajua hii nota nitaiimba kwa umbali gani, umeona eh? Nitaimba kwa kukimbia, kwa haraka, kwa kuvuta. Hiyo ndio notation. Lakini nota pia inapokuwa kwenye mistari ndio itakupa a certain pitch. Kama hapa ilipo italia kwa sauti fulani, umeona eh? Hiyo nota itakupa pitch, yani itakupa noti ile sauti yake, na pia itakupa muda wa kuivuta tone, nani sauti utaivuta kwa muda gani, duration, umeona eh? Hiyo ndio note. Inabeba vitu viwili tofauti, yani inabeba sauti afu pia inabeba nini? Inabeba na duration, mapigo, utaivuta kwa muda gani. Wakati tunapoongelea pitch, pitch is a certain frequency that you sing or play. Tunapoongelea pitch ni pale unapopiga au unapoimba, umeona eh? Unapoimba au unapopiga au unapocheza. Unapoimba, yani kama wewe unaimba kama wimbo e Bwana, pale ile Bwana ni pitch gani? Au unapocheza kama ni kinanda unacheza labda pitch ya ufunguo C, umeminya ufunguo C meja, ile ndio pitch. Alafu pitch yenyewe huwa inaweza ikawa kwa namna tofauti. Mfano unaweza ukasema do ya ufunguo C labda ina pitch ya frequency ya 261.3 mfano ina frequency hiyo, inamaanisha ya juu yake itakuwa na frequency ya juu kuliko hii hapa. Ukisema ufunguo A, A4 ina frequency ya 440, inamaanisha A5 inayoenda kule juu itakuwa na frequency ya 440 mara mbili, itakuwa ni 880. Ukisema A3, yani A ya chini yake ukitoka A ya kati, hii itakuwa na frequency ya 240, umeona, 220. Utaenda tena chini yake itakuwa 110 A nyingine. Hizo ndio unaongelea pitch. Pitch. Kwa hiyo pitch ni tofauti unapoongelea pitch na toni na nani na toni pamoja na nani pamoja na i note, yes. Alafu kitu kingine unachotakiwa kujua ni toni. Toni ni nini? Toni neno linatumika sana studio hili. Pia inatofautisha studio moja na studio nyingine. Toni pia inatofautisha kwaya moja na kwaya nyingine. Toni ni nini? Anakuambia toni is a certain frequency that you hear. Toni ni kile kitu unachokisikia. Umeona? Mtu anaweza akapiga, lakini pia hii toni kwa jina lingine tunaweza tukaita timbre or sound character. Is a certain quality or color of the tone depending on the instrument and how you play or sing the notes. Umeona eh? Vile ile nota unavyoiimba katika pichi fulani na aina ya kifaa unachopiga ndio inayokuambia ni toni gani, ni ladha gani ya toni hiyo. Hii toni ni nini sasa? Toni ni vile mtu anavyosikia. Mfano, kuna mtu mwingine anasikia baadhi ya nyimbo kwaya ikiimba wanaimba sauti zile natural za juu, E Bwana Mungu wetu, afu unakuta mwingine anaimba E Bwana Mungu wetu, mwingine ataimba tremolo, E Bwana Mungu wetu, mwingine ataimba kwa vibrato, mwingine ataimba Pia tuseme mfano vifaa vya muziki pia kila kimoja kina timba yake ambayo ndio toni sasa. Umeona kile unachosikia, mfano ukisikia sauti ya marimba, marimba inalia ndang kung kung bum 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 bum. Ukisikia sauti ya nani, labda ya tarumbeta, yani yenyewe inakuwa ni tarumbeta, ile ndio toni yake, yani inayotofautisha ile na nyingine. Kwa hiyo pia hata kwaya moja na kwaya nyingine zinatofautiana toni, hazitofautiani nani, hazitofautiani pichi wala noti. Noti na pichi wataimba zile zile, ila ukija kwenye toni, toni ni kitu kingine kabisa ambacho ndio kwaya inatambulika sasa. Hii kwaya ina sauti nzuri, yani toni ni nzuri au toni ni mbaya. Umeona eh? Toni ndiyo characteristic au timba, inaipa timba character, yani ndio character ya sauti, ya kutambua hii sauti ipoje, ina ladha gani. Umeona eh? Ndio maana tunasema tone is what you hear or is a frequency that you hear. Umeona? Unapoimba wimbo mtu mmoja na mtu mwingine, hata katika kwaya, ndio maana tunaita kwaya kwa sababu ni combination of different tone, sio different frequency or different note or different pitch. Watu mtaimba wote kwenye pitch moja, lakini pale kila mmoja atakuja na ana toni yake, yani mdomo wake jinsi unavyotoa sauti inamtofautisha yeye na mwingine, timba. Umeona eh? Nota ni ile ile, wakisema wote bwo, wote wako pale, mwingine bwo, mwingine bwa. Umeona eh? Kila mmoja pale ana toni yake. Ukizichanganya sasa zile unapata nani, timba, toni, sauti moja hivi ambayo ni matata sana ukisikiliza, yani ndio unapata kwaya. Kama sauti ya kwanza kila mmoja anaimba kwa usahihi wake, ile nota wanaipatia wote pichi moja, afu ukawaimbisha wote wakatengeneza toni pale, sasa ni balaa sana. Kwa hiyo ukishawachanganya watu wengi, baadaye unaweza ukatengeneza toni. Sisi studio huwa tunatengeneza toni pia. Kwaya imeimba wana sauti fulani labda ni za juu juu sana, tunasema ah, hii kwaya yani inaimba sauti natural sana, za juu sana, zinapiga kelele mpaka kwenye Twitter, mpaka kwenye speaker. Kwa hiyo cha kufanya sisi tunapunguza ma high frequency yale, zile zinazopiga kelele ambapo tunaichuja tunaichuja mpaka tunakuja kupata sauti ambayo sio ya juu sana, sio bezi sana. Kwa hiyo watu baadaye mpaka wanajikataa, hivi ndio sisi tuliimba, mbona za kwetu tumezoea ni za juu juu sana. Toni ndio kitu ambacho kinaipa sauti karakta yake ile unayoisikia sasa. Umeona, kila mmoja kaimba kivyake, lakini watu ukiwatengeneza wanakuwa kitu kimoja. Pia ukichukua sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, pale kila watu watakuwa na toni yao au wana sauti yao, wanaitoa sauti fulani. Lakini baadaye sasa, mwisho wa siku, kwaya au mwalimu wa kwaya au mwimbaji anaweza akatengeneza toni pale ambayo itatofautisha kwaya yake na kwaya nyingine. Kila watu wana sauti yao pale, hata wawe watu 40, kila watu wanaimba sauti yao. Baadaye tuchanganye sasa tupate sauti moja ambayo hata kama wataimba sauti ya tatu, ya nne, ya tano, ya ngapi, tutengeneze sasa iwe sauti moja ambayo watu wakisikia wanasikia mvumo fulani, hii ni kwaya kwaya kweli. Umeona eh? Hiyo ndo inaitwa toni. Toni inatengenezwa kwa sababu kila mmoja ana toni yake asilia. Kwa hiyo toni ni kitu cha kutengeneza, na ndio hiki ambacho studio nyingi huwa inadili nacho. Jamani, mimi natufanyia mazoezi ya vocal training, nafanya nini? Pale anachotengeneza yeye ni toni. Japo pia kuna pitch. Pitch ni kwa sababu muimbe katika ule ufunguo sawa, sio mmoja hafiki pale. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ndio utofauti wa noti au nota, pitch pamoja na toni. Asante sana, karibu Heavenly Music Production. Ukiwa na swali lolote usisite kuniuliza, nitakujibu. Swali lolote nitakujibu. Karibu sana. Naitwa Patrick Shebila.